Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, subscribe katika YouTube channel yetu ya Master TZ.
Rock me the boy.
Mtazamaji wa Master TZ, leo tuko katika halmashauri ya Busokelo. Tumetembelea katika ofisi za halmashauri ya Busokelo ambapo kuna vijana wengi sana wamekusanyika hapa. Nikaona sio mbaya kamera Master TZ ifike maeneo, lakini nimekuja kuulizia, kumbe bwana ni wale vijana ambao walipewa fursa ya kuandikisha anwani na makazi, ambao nilivyoulizia wameniambia leo ndo mwisho. Wale Waswahili wanasemaga leo ndo kilele, yani leo ndo mwisho, ndo wapo hapa. Nataka niongee na baadhi ya vijana ambao wapo hapa katika halmashauri ya Busokelo. Nataka niongee nao wamefaidika nini na ni kitu gani wamejifunza, na nimeona ni vijana wengi sana, sio wa kike sio wa kiume, wote wako maeneo ya ofisi ya halmashauri ya Busokelo. Jina langu naitwa DJ Mwasa, nyuma ya kamera wanamuitaga King Kipusa, lakini usisahau pia kusubscribe channel yetu ya Master TZ, lakini pia ukitaka kutucheki pia Instagram inakuwa ni fresh @mastertz, lakini WhatsApp unaweza ukatucheki pale ukajoin na sisi kwenye group ukaangalia yale ambayo yanaendelea kwenye TV yetu ya Master TZ. Yes, bana, kama nilivyoahidi watazamaji wa Master TZ kwamba tutakutana na vijana ambao wameshiriki lile zoezi la anwani na makazi. Nimempata blaza hapa, atajitambulisha jina lake alafu pia ataniambia ni amejifunza nini zoezi zima tangia walivyoanza mpaka wanaenda kumaliza siku ya leo. Mambo vipi kaka?
Safi safi safi.
Salama?
Salama kabisa.
Watanzania wakujua.
Naitwa Abel Kasiupa. Kwenye zoezi hili nilikuwa afisa anwani za makazi. Kwa ujumla niweze kusema kwamba zoezi lilikuwa zuri, japo katika uzuri huo changamoto haziwezi kukosekana. Kwa hiyo tumeweza kuvumilia kwa kadri mazingira yanavyoruhusu na mwisho wa siku hatimaye tumeweza kumaliza. Lakini kikubwa nilichoweza kujifunza ni kwamba binadamu au mtu yeyote ambaye anahitaji mafanikio anahitaji kuvumilia. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, lakini changamoto hayazikimbiwi bali zinatakiwa kukabiliwa na mwisho wa siku lazima jawabu sahihi litapatikana.
Na ni changamoto gani ambazo umekutana nazo ambazo wewe kwenye akili yako mpaka sasa hivi hausahau kwamba zoezi lilikuwa gumu kutokana na changamoto hii na hii na hii katika halmashauri ya Busokelo?
Kwa uzoefu wangu mdogo nilionao, changamoto of course siku zote zipo, tunakutana nazo katika mazingira ya kawaida. Lakini katika zoezi hili changamoto zilikuwa nyingi, lakini ni zile zile tu za kiutendaji. Nikiwa kama afisa maendeleo pia kwa nafasi yangu, nishazoea kukutana na changamoto. Kwa hiyo mi kwangu changamoto ni fursa. Kwa hiyo changamoto zimetokea nyingi, lakini siwezi kuzisemea zote, japo kwa wengi wenzangu ambao tulikuwa nao ni ugumu wa mazingira, kwa sababu wengi wanatokea katika mazingira tofauti na hapa, na kikubwa ndio hivyo, jiografia yetu sio rafiki. Kwa hiyo wengi mazingira yalikuwa yanawasumbua na wengi walikuwa na fatiki za hapa na pale, lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mungu kwa umoja tulioanza tumemaliza salama, na kama tulivyoanza mwanzo tuliambiwa timu yetu ni ya ushindi, na kweli tumemaliza kabla ya wakati. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Ni vingi nilivyojifunza, lakini kikubwa ni kwamba tumefanya kazi vizuri mpaka tunamaliza. Pia tumekutana na changamoto nyingi, lakini kikubwa nilichojifunza ni kwamba serikali hii imefanya mambo makubwa sana kuweka hizi namba katika halmashauri yetu. Inasaidia vitu vingi, kwa mfano kupunguza migogoro ya ardhi. Kingine itasaidia usafirishaji wa vitu kwa haraka. Aidha bodaboda unamwagiza, alafu unamwambia labda niko lodi ya Isange nyumba namba 3, mzigo unakufikia kutoka nje na kuja hapa.
Labda niambie changamoto ambayo umekutana nayo wewe kwa maeneo ambayo ulikuwa unatembelea ambayo kichwani kwako haija kutoka kabisa.
Yaani changamoto, kuna sehemu moja hivi nilienda, ni Lukasi, kata ya Ruangwa. Nimekutana na kiteputepu. Mimi sijawahi ona kiteputepu, na nasikiaga, lakini nilipofika kule kiteputepu nikaogopa hata kupita pale. Ya, hiyo ndo changamoto, na watu wengine walikuwa wanakataa majina nini hivyo.
Okay, na nashukuru sana. Neno moja kwa mkurugenzi ambaye amewapa leo hii fursa ambayo mmeenda kuitekeleza na mnaenda kumaliza leo.
Neno moja, asante sana mkurugenzi. Kwanza alitupa fursa ya ajira kwa vijana ambao hatuna ajira, katupa fursa ya ajira. Pili, nampongeza kwa sababu halmashauri yetu ilikuwa inaongoza sana kwa asilimia katika mkoa wa Mbeya.
Kwa kuna chochote hapo kwenye asilimia zenu hapo, kuna chochote kitaongezeka? Labda kuna zawadi nini?
Sijui yeye.
Mnamwangalia yeye.
Tunamwangalia yeye.
Asante, wakumbushe jina lako tena Watanzania.
Kwa jina naitwa Uhai Mbamba.
Sifa ya kwanza inamwendea mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo ambaye amewasababishia vijana ajira ya muda mfupi. Wamefanya ndani ya mwezi mmoja amemaliza. Mambo dada?
Poa, mzima.
Mzima. Nani jina?
Naitwa Granet Kisupe.
Janeti?
Granet Kisupe.
We ni mmoja kati ya wakina dada ambao wameshiriki zoezi la anwani na makazi katika halmashauri ya Busokelo. Ni vitu gani ambavyo umejifunza kwenye zoezi zima ambalo umelifanya ndani ya mwezi mmoja?
Mimi nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza nimejifunza kwenye kuongea na watu, maana kwenye kukutana unakutana na watu mbalimbali. Kuna wengine wanakuuliza maswali ambayo yanaweza yakakuletea labda nanili interaction mauzi. Mfano kuna wengine anakwambia jamani, mimi sitaki kuandikiwa namba, labda hii nyumba sio yangu, mmiliki sio mimi, mmiliki labda ishakufa. Kwa hiyo inakuwa inakuletea kikwazo. Nasema bibi, tunaandika namba, labda hii namba tukishaiandika inakuwa tunaandika kwenye mfumo kwamba mtu huyo aishi hapa. Anakwambia jamani, mimi alifariki, jamani nimemtendea kosa. Kwa hiyo changamoto ndio ilikuwa inatusumbua sana. Afu pia nimejifunza kitu kwamba kuongea na watu, yani labda kukutana na mtu vizuri, ukiwa unamuelekeza kitu inakuwa ni vizuri. Maana kuna mwingine anakwambia yani hizi namba mimi sizielewi. Unamuelekeza kwamba hizi namba zina umuhimu 1 2 3, kwamba zinasaidia kwenye kufikika na watu kiurahisi zikishaandikwa. Pia inakuzuia hata wahalifu. Mwingine anakwambia hamna, labda ni kodi tu. Tunamwambia sawa, kodi hata ikiwepo, lakini hamna shida, si tunalipia tu kwa ajili ya kuchangia mapato ya serikali. Hivyo.
Neno la mwisho kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Busokelo.
Mimi nimefurahi sana kukutana na mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo, maka ameongea vitu vingi. Ni mkurugenzi ambaye ametupa sifa yani kwa ujumla. Nashinda neno gani nitumie, ila mimi namshukuru sana. Mungu aendelee kumweka katika kazi yake na Mungu ampe afya njema kwa kazi aliyotuthamini na kutukubali kwamba sisi tunaweza tukamfikisha sehemu. Kwa namshukuru kwa hilo.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Kandete.
Neno la mwisho kabisa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo.
Nipende tu kumshukuru kwa fursa aliyotupatia vijana na nimpongeze pia kwa utendaji wake wa kazi uliotukuka. Ninaamini kwa nafasi ambayo alitupatia tumemuonesha nini tulichonacho. Naamini kadri nafasi zitakapokuwa zinapatikana watazidi kutukumbuka, kwa sababu ni vijana tunaojitambua na vijana wengi hatuna ajira kama hivi, lakini mwisho wa siku tunaendelea kupambana na maisha ya hapa na pale, lakini tunaamini kwa mwenendo huu tuliouonesha, basi tunaamini basi fursa kubwa zitakapopatikana basi wanaweza wakatupatia na tunaweza tukawatumikia vyema zaidi hapa.
Naitwa Bopaga Razeki Kungasia.
Bopaga Okay.
Razeki Kungasia.
Ni mmoja kati ya vijana ambao wameshiriki katika zoezi la anwani na makazi katika halmashauri ya Busokelo. Ni furaha ambayo watu wengi sana wameifurahia, japo najua kuna vikwazo ambavyo mmekutana navyo, changamoto mbalimbali. Ni kitu gani kizuri ambacho umejifunza katika halmashauri ya Busokelo na hasa kwenye zoezi la anwani ya makazi?
Labda mimi kitu ambacho nimejifunza zaidi ni experience ya kazi. Yes. Ya uzoefu wa kazi, kwa sababu sasa changamoto nilizokutana nazo nikatumia mbinu ya ziada ya kuitatua kimtandao. Kwa mfano katika mazingira mazima ya network system, pale nilikuwa naona shida inatokea, nilikuwa najaribu kunoti tatizo, baadaye naanza kulisolve taratibu. Kwa hiyo nikaa tumefanikiwa kwa namna hiyo. Tatizo likizidi sana nalipeleka sehemu husika kwa IT, IT analitatua na kazi inaendelea vizuri tu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba ni kama hicho.
Na ushirikiano wa IT na nyie ulikuwaje? Mzuri?
Kiujumla bwana, mimi naweza nikampongeza IT wetu. Ushirikiano ulikuwa ni mzuri sana. Yaani muda wote alikuwa hewani. Changamoto ikitokea tuko site tunapiga simu moja kwa moja anarespond. Kwa hiyo tulikuwa tunapata urahisi kidogo wa kazi kutokana na mazingira ya IT alikuwa vizuri sana.
Asante sana blaza. Unatokea wapi?
Mimi natokea Ruteba Mwakaleli.
Ilikuwa ni siku 28 30?
28.
28. Blaza, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Waambie watazamaji wa Master TZ jina lako, wanakutazama sasa hivi, lakini pia uniambie ni changamoto gani ambazo umekutana nazo katika zoezi zima la anwani na makazi katika halmashauri ya Busokelo.
Okay, mimi kwa majina naitwa Thomas Jeremia Mwabobo, ni mkusanya taarifa kutoka hapa Busokelo, kata ya Lufilyo. Changamoto katika hii process nzima ya ukusanyaji taarifa za anwani na makazi na postcode, aisee, changamoto zilikuwepo mbalimbali.
Kwa mfano changamoto za kimtandao, maana yake mnaweza mkaenda masafa ya mbali sana karibu na milima. Mfano kuna baadhi sisi kule kwetu kata ya Rufilio kuna vitongoji vya Landani, kuna vitongoji kule ndani vya Makalia, vitongoji havifikiki, vipo karibu na milima, alafu network ni inasumbua, ni zero kabisa. Na katika ukusanyaji wa taarifa hizi details za latitude na longitude zinahitaji ucapture pale. Umeona details. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kupata mtandao. Hiyo ni moja ya changamoto. Kwa hiyo hizi changamoto zikitengenezwa vizuri, nafikiri ili zoezi lingekuwa rahisi zaidi. Lakini pia tunamshukuru Mungu, zoezi limeenda sawa na mpaka siku ya leo tunahitimisha hili zoezi.